Niagize taasisi nyingine zote ambazo zinahusika na hapa, kila mmoja akakamilishe kazi yake, ile ya kutathmini na kufanya vitu vingine. Kusiwe na kikwazo ambacho kitakuja kutukwaza kwa sababu tu kuna mtendaji wetu amekuwa mzembe hajafanya. Tuko very serious na eneo hili la Micheweni, na hii ndio mwanzo wa kuifungua ile Pemba ambayo tulikuwa tunaizungumza. Tukikaa sawa huku, huko kwingine kuna kuja taratibu sana.
Tatoa ajira 300,000, na alisema kwamba ajira zile hazitotoka serikalini tu, bali ajira zile zitatokea katika sehemu mbalimbali. Lakini pia kumejitokeza wawekezaji mbalimbali na wamesema kwamba watahitaji vijana wengi sana. Kwa hiyo sisi tuseme tu kwamba eneo hili ujio wake hapa litaweza kusaidia ajira mbalimbali kwa vijana wetu, lakini pia kuweza.
Gharama halisi za ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami ni milioni 1, bilioni 1.6, na kwa sasa kazi hii ambayo unaiona inaendelea kuifanya ni milioni 200 tu ndizo ambazo tumeingiziwa hadi sasa kwa ajili ya kuendeleza kazi hii.
Kazi ya pili ni kufanya usanifu wa mabomba pamoja na tangi la kuhifadhia maji. Mheshimiwa, katika kazi ya usanifu haijamalizika, lakini nategemea mpaka katikati ya mwezi wa Aprili tutakuwa tumemaliza kujua ni mabomba ya
Lakini kwa masuala ya compensation, kwa upande wa mamlaka ya uwekezaji, sisi tulishalipa compensation ya barabara kwa awamu mbili, na awamu ya tatu tunalipa tarehe 6 kabla ya Ramadhani, tarehe 6 hii April.
Yo, shirika la umeme kama taasisi ya serikali kwenye mradi huu ina jukumu la kuhakikisha kwamba unasogea ule umeme kwa kiasi ambacho kwamba itakuwa angalau ni halfway ya eneo zima.